Asharara. Mzizi wa kaburi. Nataka nikuone kwa macho yangu. Sitaki kusikia kutoka kwa Lemenga.
Sio kila aitaye mzizi wa kaburi huruhusiwa kuuona. Sengo, bado unahitaji muda wa kujifunza zaidi.
Toka, usijifiche. Nataka nikuone. Mimi ni Sengo, Simba la Masimba Sengo, mzee wa mishenyento, malaika wa shari.
Kuna kitu unapaswa kukifanya kwa sasa kabla hali haijabadilika kuwa mbaya kwako.
Kipi kinaweza kunitokea baada ya hili?
Sengo ameshaanza hatua ya pili, na safari hii haitokuwa juu yako peke yako,
Hatua gani? Na mbona unaliongelea kiwepesi kiasi hicho?
kwa sababu upo katikati ya vita ambayo hukuianzisha, lakini inaweza kukuua.
Basi niambie nifanye nini kabla sijazikwa nikiwa hai. Maana inavyoonekana Sengo ni mtu hatari sana, tofauti na nilivyokuwa namchukulia.
Umekaa hapo unapunga punga ka upepo.
Ya, karibu ndugu yangu.
Asante. Sasa ndugu yangu Lemenga, kwa nilichokishuhudia Sengo akimfanyia Kakoso, inasikitisha sana. Mimi nilikuwa naomba nikushauri kitu kimoja. Naomba ukae naye mbali sana, maana siku si nyingi na wewe utaitwa mchawi, maana Sengo mchawi. Hili swala la kuwa Sengo anaonekana makaburini mara kwa mara linanipa mashaka. Inaonekana hapa kuna siri kubwa sana imejificha.
Mashaka yapi hayo? Na kwa nini kupe mashaka ikiwa kama atakuwa anaenda kwa ajili ya sababu zake binafsi?
Kwanza kwa hili Sengo aliyomfanyia Kakoso na swala la kwenda makaburini, huoni kama watu watakutizama kwa mtazamo tofauti?
Hofu ya watu ndiyo chakula cha wachawi.
Kwa hiyo nikae kimya au?
Kukaa kimya sio udhaifu, ni maandalizi ya kujikinga na mambo ya watu.
Katikati ya giza inapiga lakini haijui.
Huyu nisipokuwa naye makini anaweza niona mimi dhaifu. Ukatili unahitajika na kuonyesha ujasiri, japo muda wote linaweza kunikuta jambo. Asharara.
Katikati ya giza.
Pude, kibibi cha Tulini, kishangingi cha Mwanza. Nadhani hujamjua vizuri Simba la Masimba Sengo, malaika wa shari. Huwa nina sura mbili na roho mbili pia. Na roho ya kibinadamu na ndio hii unayozungumza nayo sasa hivi. Nikiruhusu uzungumze na roho mbaya, roho chafu, roho la kutisha, basi kaburi linaweza kuwa halali yako. Pude binti yangu, nikikuangalia na kuona dhaifu sana, na kuona bado kinda. Nikisema nikupe adhabu, naona nitaikosea Jamhuri ya Muungano wa Wachawi. Nitakupa adhabu ambayo itabaki kuwa historia kizazi na kizazi. Mji mzima huwa kanishangaa. Usinibunulie kifua chako hapa. Unajifanya umenikasirikia ndo unanitisha. Simba la Masimba Sengo huwa atishiki. Au unataka nikupe mfinyo mmoja mtakatifu mshenyento wa haja ili ujue Simba la Masimba Sengo huwa anatoa adhabu kiasi gani? Wewe bado binti sana. Chunga sana usikutane na mimi kwenye njia moja. Takufinya kenge mdogo mdogo.
Katikati ya giza.
Ataniua kwa pressure huyu. Anaangalia, ngoja.
Simba, Simba la Masimba Sengo. Simba, Simba la Masimba Sengo.
Sengo, punguza kamdomo. Yaani binti atateteleki, atishiki, kanuna tu, minuno ho. Shemuuna nula una bude unanuna nuna. Kuna siku litanikuta jambo hivi, nitauponza. Kudadadeki. Asharara. Lakini nikikutana naye ni kumkazia. Siku nikiwini na mshenyenta mshenyento mmoja ananiogopa.
Katikati ya giza.
Muleka Muzinda. Muzinda. Muleka Muzinda. Muzinda. Waya madiradira.
Lelewa lewa mayoka, lelewa lewa mayoka, Simba lukanga na kupembelesa, Simba lukanga na kupembelesa, ulelewa lewa mayoka, lelewa lewa mayoka, lelewa lewa mayoka, Simba lukanga na kupembelesa, Simba lukanga na kupembelesa, ulelewa lewa mayoka.
Waya. Pude. Leo nitakuonyesha sehemu ndogo ya kile unachokikabili.
Huyo mwalimu wake bado yupo?
Yupo na bado anaonekana na nia ya kuendelea kumfunza uchawi Sengo,
Mkuu, basi vita hii haiwezi kuisha kwa maneno. Itabidi nikabiliane naye kwa vitendo.
lakini ni hatari zaidi, hasa ukizingatia hatujui nguvu za mwalimu wake zikoje.
Pude sipaswi kuwa muoga kiasi hicho, na haujanifunza hilo. Sasa tunapaswa kumjua mwalimu wake vyema kabla Sengo hajabadilika na kuwa hatari zaidi.
Hilo ndilo la umuhimu na la kwanza kabla ya hicho ulichotaka kuanza nacho.
Asharara. Nani ameingia humu?
Ulikimbilia kutaka kuujua mzizi wa kaburi kabla ya wakati.
Nataka nguvu kamili, tena nguvu haswa, na hata huo mzizi wa kaburi nilipaswa kuujua kabla.
Basi jiandae kulipa gharama kama utataka kujua mambo mengi kabla ya muda, na kama upo tayari kwa hilo, basi fikisha ombi lako kwa mkuu wako.
Asharara. Niko tayari kuilipa gharama, lakini sio kukosa nguvu. Nahitaji nguvu. Tena nguvu haswa. Asharara.
Ni kutokana na maelezo ambayo niliyopewa, nikaona sina budi kufanya hivyo, na kwa sasa naona kama hapa ni sehemu salama sana kwangu.
Kama kweli ni mchawi, basi bado hautoweza kumkimbia Sengo. Mchawi ni kama upepo.
Ni kweli, lakini hilo itakuwa ni baada ya hili ambalo nililolifanya.
Sawa. Pia nilisikia Sengo alichokufanyia. Vipi hali yako kwa sasa?
Kiukweli sikutaka hilo ulijue, kwa sababu unahusika kwa asilimia kubwa sana.
Kwa hiyo hii vita ni kwa sababu yangu, sio?
Wanda, ina maana unahitaji maelezo juu ya hilo, ikiwa kila jambo liko wazi.
Kwa hiyo nahisi nilikosea kuchagua upande wako na kutoka kwenye mikono ya Sengo.
Binafsi naona kama ulifanya chaguzi kabla ya muda, na sijajua kwa nini awali ulinificha Wanda.
Leo sitakuja kama mgeni, nitakuja kama mpinzani.
Katikati ya giza.
Nasubiria siku kama ya leo kwa hamu sana.
Nami nilijua hutaweza kujizuia kuja. Sengo, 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 nimekuita mara tatu. Hutoweza tazama kivuli chako ikiwa utakipa mgongo.
Acha kuniimbia taarabu kibibi cha Tulini. Tulia nikushenyente.